Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Amesema kwamba kinachowasumbua kingine si kwamba Yanga ameshuka ubora, bali wapinzani wao wamezidi kuongeza ubora. Anaiangalia kila timu sasa hivi imezidi kuongeza ubora katika maeneo yake, mabeki wamekuwa bora zaidi vilabu mbalimbali. Akiangalia wanajaribu kuweka chachu kubwa zaidi ya kutafuta matokeo kwa kila timu zinapokutana. Hili pengine na wewe unaiona ni miongoni mwa sababu, ama niseme tu vitu vina muda, anasema hakuna marefu yasiyokuwa na nchi.
Well, nafikiri kuna mfanano wa sifa ambazo timu huwa zinapewa baada ya kukutana na Yanga. Mfanano huo ni timu ilikuwa vizuri kwenye eneo la uzuiaji. Kwa nini eneo la uzuiaji? Kwa sababu wamestudy ni jinsi gani Young Africans ilivyokuwa inawademolish wapinzani last season. Last season Stephane Aziz Ki alikuwa na a lot of opportunities za kushoot long range akiwa nje ya boxi karibia na 18, alikuwa amefunga magoli mengi sana, tengeneza a lot of chances kupitia hilo neno. Kila timu sasa hivi inajua kwamba ubora wa Young Africans ni kutumia wale namba 10 wake watatu wakiwa wanacheza ndani, lakini pia ma wingbacks, ma fullback wakiwa kwenye mapana ya uwanja wakijaribu kutumika kama mawinga pale ambapo timu ina umiliki wa mpira. Kama walimu wa ligi kuu wasingefanya hiyo case study kwamba Young Africans ni bora kwenye hili eneo na inatakiwa tutafute njia mbadala ya kuweza kuwazuia, basi mimi ndo ningekuwa na wasiwasi kwamba ina maana walimu wetu wajue wanachokifanya. Lakini kama wamespot kwamba Young Africans ni bora kwenye eneo fulani na wanajaribu kujiboresha katika yale maeneo, na ndo inafanya Young Africans iweze kustruggle. Young Africans sio kwamba yani ni timu ambayo imepoteza rhythm, ni timu ambayo of course you all know wapinzani wake wamekuwa bora sana kwenye eneo la kujizuia baada ya kujua Yanga anachezaje, lakini pia kumekuwa na a lot of rotation kwenye squad. Ni ngumu sana mwalimu kupata kikosi, kuchezesha kikosi kile kile ambacho anakihitaji yeye ndani ya siku 3, kwa sababu sasa hivi ni almost kila baada ya siku 3 timu ilikuwa inacheza.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu inabidi arotate kikosi. Tunasema kuna mshabiano wa viwango, lakini anachokupa fulani obviously huwezi ukakipata kama anachokupa fulani.
Yes.
Kuna ukaribiano, lakini lazima tu bado kuna utofauti, kuna kuzidiana ubora.
Kuna kuzidiana ubora.
Kwa nafikiri Young Africans yuko affected na ratiba. Ratiba ilivyokuwa ipo very congested, lakini pia wapinzani wamegundua kwamba Young Africans ukimpa muda na nafasi karibia na zoni yako atakuadhibu. Tumnyime muda na nafasi, tumlazimishe Gamondi kufikiria out of the box. Na ndo maana ukiweza kuangalia kuna mechi ambazo Young Africans siku hizi ikiwa inashambulia unaweza ukakuta kuna muda inakuwa na 3 box, 3 box 3, yani inakuwa na mabeki watatu, viungo wawili wa chini kama progressors, inakuwa na viungo namba 10 wawili, lakini pia inakuwa na mshambuliaji mmoja pamoja na mafullback na mafullback wakiwa kwenye eneo la juu. Kwa nini? Hii yote ni kutaka kujaribu kutafuta mpango mkakati ambao utawasurprise tena wapinzani, kwa sababu jinsi ambavyo Young Africans kwa inacheza last season kila mtu anajua. Kwa hiyo kila mtu anaenda kuhakikisha kwamba nihakikishe na mnyima nafasi kadri iwezekanavyo, from there ndo mimi nitafute matokeo. Kwa hiyo inatokea kwenye football na inatokea hadi kwa Pep Guardiola, inatokea kwa walimu wakubwa. Mpinzani wako akikustadi, wewe unatakiwa unaboresha kidogo. Na ndio maana hata ukiangalia mechi nyingi za Yanga this season utaweza ukakuta imeamuliwa na individual brilliance. Individual brilliance kwa namna gani? Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja binafsi.
Mmoja mmoja.
Na ndo pale ambapo utakuta kwa nini walikuwa wana wachezaji ambao wana quality. Kwa nafikiri Baka pia kwenye set pieces, msimu wa Young Africans ni transition, set pieces na individual brilliance. Ndio kitu ambacho kimekuwa wakikitumia kupata matokeo. Kwa hiyo ni kawaida kwenye football na kongole kwa wapinzani kuweza kujua kwa Young Africans anachezaje na kuweza kubuni mbinu za kumzuia kadri iwezekanavyo. Lakini kuniambia imeshuka kiwango completely, kwangu nitakuwa na uwalakini. Yaani nitakuwa na wasiwasi. Timu ambayo imeshinda mechi 8 kati ya 9, unaniambia imeshuka kiwango.
Nane mfululizo.
Labda unahitaji lazima uwe na maswali makubwa.
Lazima tuwe na maswali hapo, eh?
Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala la muda tu, hichi kitu kipo.